Kila kitu kina faida yake na hasara zake, lakini kwangu mimi naweza nikasema faida ni kubwa kuliko hasara. Kwenye mitandao tunakutana na jamii yetu ambayo tunaishi nayo, lakini kwa ukaribu zaidi, maana hatuwezi kukutana kila siku, labda tukutana watu 200, 300, haiwezekani. Lakini kwenye mitandao tunakutana watu wengi kwa wakati mmoja au kwa dakika moja au kwa sekunde kadhaa, tunakutana kupitia comment. Namaanisha unapopost jambo lako, kwanza kila mtu ana faida zake, why yupo kwenye ule mtandao, si ndio? Binafsi mimi ni maarufu, kwa hiyo natumia 80% kuelimisha jamii au kufikisha kile ambacho ninacho. Siwezi kufikisha kila saa kwamba nitafanya filamu kila wakati, haiwezekani. Nitakuwa labda sehemu ya kwenye mathieta labda kufikisha ujumbe kila wakati ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi binafsi natumia hii mitandao kutoa elimu ya kimaisha na mazingira ya Kiafrika kiujumla, au maisha yetu kwa ujumla, hasa kwa wanawake, wasichana na mchanganyiko sometimes pia naweza nikalenga wanaume. So it depends nimepata elimu gani, kwa sababu hii elimu mimi mwenyewe inawezekana pia naipata sehemu nyingine, kwa sasa naishirikisha kwenye jamii pia kupitia mitandao ya kijamii. Madhara au mambo ambayo kidogo yanakera ni kama vile kukutana na watu ambao wengi wako katika ufikiriaji wa ujinga mwingi, niseme wako negative kwenye kila kitu, kitu ambacho mimi hakinisumbui. Sasa mwisho wa siku ni maisha yao, sio maisha yangu. Lakini wenye akili timamu watachukua yale ambao na posti au ambao nawafikishia. Lakini wengine pia ni kama vile ni sehemu ya faraja, na mwingine amekwama kabisa, ameshakata tamaa. Kuna vitu ukimfikishia, kama tu Mungu anakutuma umtie mtu faraja.